Nawaambia kwamba naona ni mbinu zimetofautiana kati ya Simba na Prison, ni mbinu matokeo matatu, mpira matokeo matatu: kushinda, draw au kufeli. Sisi tumefeli, ndio maana tunashangilia. Mpira wa matokeo matatu, ndio maana tunashangilia.
Ndio. Kwa maneno, matokeo haya nyinyi mmeyapokea na mmekubali kichapo kutoka kwa mnyama.
Tumewapokea kwa sababu ni matokeo ya mpira. Mpira ndivyo ulivyo, mpira una matokeo matatu. Hata Simba nao walikuja matokeo matatu: kushinda, draw au kufeli. Wao wameshinda, sisi tumefeli.
Na kushinda ni kama bahati.
Pia ni matokeo.
Kwa matokeo haya ya kufungwa na kutokuwa na matokeo mazuri, una imani kwamba Prison itasalia ligi kuu?
Ndio inaweza huo, ndio maana tunashangilia kwa vibe kubwa. Ndio.
Asante sana.
Hatutopoa.
Ndio maana tunakubali kwamba Simba inaweza na Yanga inaweza kashinda.
Ni bahati. Simba sio timu nzuri. Simba sio timu nzuri.
Kabisa. Aliwafunga 3-0.
Ameotea, matokeo alikuja nayo ni sare. Wamekuja pale wamebahatisha mpata goli. Magoli yenyewe kubadilisha tu.
Una imani timu yako inaweza kupata matokeo
Sana Tanzania Prison ina nguvu sana. Tanzania Prison wana mpira uhakika. Sio swala la kuingilizia. Wewe bwana wewe.
leo?
Ala.
Asante.
Asante sana.
Tunataka.
Ni mifumo tu. Mpira ni mfumo. Kizidi mfumo mwenzako basi umeshinda. Simba ameanza kushinda, ametuzidi mfumo basi ameanza kufanikiwa. Lakini kwa namba nyingine tutarudi tena.
Na pia kama nilivyowaambia kwamba sisi tumekuja kwa matokeo matatu: kushinda, draw au kufeli. Sisi tumefeli, pia ni matokeo. Pia ni matokeo, ndio maana tunashangilia kwa morali kwa sababu pia ni matokeo na yenyewe. Hatuwezi kuondoka kwenye uwanjani kwa kinyongo kwa sababu tumeshinda, tumeshindwa. Pia ni matokeo hayo. Nashukuru sana.
Wanaokuja wajiandae. Wanaokuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.